Baada ya kukaa kwa hofu kwa siku kadhaa, niliamua kujitoa tu mhanga. Kwa kuwa tulikuwa tumefundishwa pia na mwalimu namna ya kumpima mama mjamzito bila kumpeleka hospitali, na mimi nikapata wazo ambalo nililiona linafaa. Nikatoka na kwenda kwenye duka la madawa lililokuwa jirani na pale nyumbani kwetu, nikaomba kipimo cha mimba au pregnancy test wanasema, kama kinavyoitwa kitaalamu. Nikarudi chumbani kwangu na kuanza kufuata maelekezo ya namna ya kukitumia kipimo hicho. Nilijisaidia haja ndogo kwenye kikopo, nikakifungua kile kipimo na kukitumbukiza kwenye kopo lenye kiwango kidogo cha haja ndogo. Kisha nikakaa na kusubiri kwa dakika kadhaa. Nilipoenda kukiangalia baada ya dakika 10 kupita, moyo wangu ulilipuka paa. Mistari miwili ya rangi nyekundu ilikuwa imejitokeza upande wa juu wa kipimo hicho, kuonyesha kwamba tayari nilikuwa nimenasa ujauzito. Yaani mimi nilikuwa ni mjamzito. Kwa mahesabu ya haraka haraka nilijua fika ujauzito huo utakuwa na wiki 2. Mungu wangu, mimba. Lazima ni Jimmy tu. Sasa itakuwaje? Nilijisemea huku nikikaa chini na kujishika mikono kichwani. Ilikuwa ni habari mbaya kuwahi kutokea katika maisha yangu. Yaani habari mbaya kupindukia. Sikuwa na cha kufanya juu ya ule ujauzito. Ilinichanganya, nilichanganyikiwa sana. Maana ukiachilia mbali umri wangu mdogo ambao haukuniruhusu kabisa kubeba ujauzito, lakini pia mwanaume alikuwa amenipachika ujauzito huo, Jimmy, alinikataa vibaya na kuendelea kufanya ufuska na wanawake wengine, wakubwa kwa wadogo. Nitakuwa mgeni wa nani mimi? Nitamwambia nini mama yangu? Watu watanionaje hapa mtaani? Na fedha za ada zikipatikana shuleni nako itakuwaje? Nilikuwa na maswali mengi sana ya kujiuliza ambayo yalinifanya nijihisi kama nimemwagiwa maji ya moto kichwani. Kichwa chote kilikuwa kinawaka moto. Nilishindwa kujizuia, nikaanza kulia kwa sauti kama mtu aliyepokea taarifa ya msiba. Nililia kwa sauti kubwa. Mara nikasikia mlango wa chumbani kwangu ukigongwa, huku sauti ya mama ikisikika kutoka nje. Akawa ananiita, "Eunice, Eunice, fungua mlango," mama alisema huku akigonga. Haraka haraka nikakificha kile kipimo cha ujauzito pamoja na kopo lililokuwa na haja ndogo. Nikajifuta machozi na kwenda kufungua mlango. Mama akaingia. Akaniuliza, "Vipi, unaendeleaje?" Mama aliniuliza huku akisogea na kukaa kwenye kitanda changu. Nikamwambia, "Naendelea vizuri mama." Nilimjibu huku nikijaribu kuvaa tabasamu hafifu ili kupoteza ushahidi kwamba nilikuwa nalia. Tabasamu langu lilikuwa la uongo. Moyoni sikuwa sawa kabisa. Kichwa changu hakikuwa sawa. Mama alipokaa kitandani alianza kwa kunishukuru tena kwa jinsi nilivyosimama kama mama wa familia kwa kipindi chote alichokuwa anaumwa. Akaniambia amegundua kuwa hata akifa leo au kesho ninaweza kuwaongoza vizuri wadogo zangu. Lakini licha ya sifa alizokuwa ananimwagia, akili yangu ilikuwa mbali mno, sikuwa namsikia kabisa. Akili yangu ilikuwa mbali sana nikiwaza juu ya janga nililokuwa nimelichuma na namna ya kulitatua, nalitatua vipi mimi. Mama akaendelea kuniambia, nakumbuka alisema, "Nimepata mkopo kwa ajili ya kuwalipia ada ya shule, lakini itabidi muhame kule mlikokuwa mnasoma kwa sababu ada yake ni kubwa sana. Mtahamia hapa karibu na mtakuwa mnasoma shule ya kutwa." Yaani badala ya kuifurahia taarifa hiyo, mimi nilijihisi kuishiwa kabisa na nguvu. Lakini nilijikaza ili mama asigundue chochote. Tulizungumza mambo mengi makubwa. Mama aliendelea kuomba radhi kwa jinsi alivyoshindwa kuiongoza familia yetu tangu kifo cha baba. Na nikinukuu maneno yake mwenyewe, mama alikuwa anasema, "Wewe ni mwanamke kama mimi. Kwa kuwa unakuwa mkubwa utayaona mwanangu. Naomba sana unisamehe na uniombee pia msamaha kwa kaka yako na wadogo zako. Najihisi mwenye hatia sana kwa kukubali kurubunika." Hayo ndio maneno ambayo mama aliniambia.
Tena alikuwa anaongea huku anatokwa na machozi. Nikamuuliza, kurubunika kivipi? Ni kipi hasa kinakufanya uyajutie maisha yako kiasi hiki? Akaniambia, nilirubuniwa nikarubunika. Wanaume ni viumbe hatari sana. Najuta sana mwanangu. Mimi ndio chanzo cha familia hii kuyumba. Tazama sasa mnavyopata shida. Hiyo yote ni kwa sababu ya ujinga wangu. Mama alisema huku akiendelea kulia. Kiukweli nilibaki njia panda. Na bado nilikuwa sielewi kabisa maana ya nahau na mafumbo ambayo mama anayaongea. Anamaanisha nini? Mama aliinuka huku akiendelea kulia na kuondoka kurudi chumbani kwake. Akaniacha na mawazo lukuki, yaani sina majibu ya chochote. Nilijaribu kuunganisha matukio kuhusu mwenendo wa mama na kilichokuwa kinamsumbua, lakini bado sikupata picha ya alichokuwa anamaanisha. Sikumuelewa kabisa.